Baada ya Kurasa kuripoti juu ya kuharibika kwa miundombinu na mazingira mabovu ya barabara ya Sam Nujoma inayotokea Mwenge kuelekea Ubungo jijini Dar es Salaam, hatua zimeanza kuchukuliwa ambapo mandhari ya barabara hiyo imeanza kutengenezwa. Wakizungumza na EATV, wakazi wanaotumia barabara hiyo wamesema kuwa ni vyema wananchi kutunza miundombinu ya barabara hiyo, huku wakiomba ujenzi wa daraja la juu eneo la Mwenge ili kusaidia watu kuvuka katika barabara hiyo.
Mimi nafikiri wananchi waelewe kwamba serikali inagharamia kufanya barabara zetu ziwe na muonekano mzuri, lakini wao kwa makusudi wanaziharibu. Kwa mfano kwa sema serikali tena itabidi tena itumie gharama nyingine kufanya maboresho mapya, kumbe ile gharama nyingine ingetumika kwenye vitu vingine kama hospitali au zahanati.
Serikali kwanza ingeweka namna ya ulinzi, kwa sababu wanaweza kafanya marekebisho pia. Binadamu amekuwa ni mharibifu, wanaweza bado akarudisha mazingira akarudi kule kule alivyokuwa mwanzo. Sehemu yoyote yenye junction ni nzuri zaidi pakawa na daraja kurahisisha kwa waenda kwa miguu, kwa sababu ukisema uweke tu zebra, si wote wanaotii zebra, kwa sababu kuna mazingira ya usiku, kuna mtu anapita tu ajali zebra, hasa anaotembea na vyombo vya moto.
Urekebishaji uzingatie misingi ya urahisi wa watumiaji. Usizingatie tu kuboresha kwamba tu mapambo, hapana. Uzingatie misingi ya wale watu watumiaji. Kuboresha sio msingi sana, ila ni msingi sana kwa mandhari, ila watu ni muhimu sana kupata ule urahisi wa kutumia mazingira, nafasi, yani kutumia kwa wakati, yani kila kitu kiende kwenye mpangilio sahihi. Hiyo itakuwa ndo dhumuni la kuboresha mazingira. Lakini kama mazingira yanang'aa tu, wamepanda maua, watu wanashindwa kupita zebra, watoto wanashindwa kuvuka, maua hayana msingi.